Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kutakuta tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Bilevo Ba, tupo na Baba Levo, pia naye amekuja kutoa siri kuhusiana na Zuchu kusemekana ana mimba kwa sababu ni kitu ambacho Diamond kaweza kuandika mwaka huu anahitaji kupata mtoto mwingine kwa sababu ni wakati sahihi kwake kupata mtoto mwingine, lakini wadau wakatafasiri kwamba ni kusaini msanii mpya, lakini wengine pia tukaendelea kutembea na biti la kwamba mtoto mwingine ni mtoto kweli kweli, anataka kuzaliwa mtoto mwingine mpya. Watu wakaenda mbali wakasema kwamba inasemekana kwamba Zuchu ni mjamzito, ana mimba, ana tumbo, lakini wengine wanasema kwamba hapana, mtu ambaye anadaiwa kuwa na mimba ni Hamisa Mobetto. Hamisa huenda pia atakuwa ni mimba ya Mondi, lakini kitu kwa Hamisa ni kitu ambacho kikweli ni kigumu sana. Hamisa tena kuzaa na Mondi kwa jinsi matashtiti yalivyokuwa, labda inawezekana, lakini ni kipengele ambacho kwangu mimi naona kabisa ni ngumu kweli kweli Hamisa tena kukubali kuzaa na Diamond kupata mziki kwa mara nyingine tena, kwa sababu kwanza mtoto huyu mwingine bado migogoro ni mingi, alafu tena aongeze mtoto mwingine, basi inakuwa ni changamoto kweli kweli. Sasa Baba Levo amekuja kwa Zuchu hapa baada ya Zuchu kuwa amepost hiyo video na akaja akamwambia kwamba Zuchu, nilikwambia usimpe kwanza mpaka akuoe, una kelele sana wewe dada, nilikwambia usimpe Diamond mpaka akuoe, alafu wewe umefunguka mpaka sasa umeamua kumzalia. Manake yatakukuta, una kielele sana wewe dada. Kwa hiyo Baba Levo yeye alikuwa anapambana akawa anamzuia Zuchu usifunguke. Wewe kama ni mzagamo fresh, lakini usimpe zawadi ya mtoto mpaka akuoe. Lakini wewe una kielele sana wewe dada. Sasa watu hapo kwenye comments wakaja kuwa replies zimekuwa ni nyingi sana. Kwa sababu Baba Levo da umeshavuisha siri sasa, kumbe ana mimba kweli. Ndio maana Diamond ameandika hivyo, tayari alikuwa ameandika kwa kitu anajua kwamba mwanamke wangu ana mimba tayari. Sasa kwamba Baba Levo wewe, ila wewe ni mtundu sana Baba Levo. Sasa kwamba vitu vizuri ninavyovipenda mimi ndo kama hivi. Diamond katuaminisha Zuchu ni mjamzito na sisi ni wakati wa kusubiri tuone hii movie inaishia wapi. Kwa sababu Levo ba fundi majumba, wewe ni kwikwi kweli kweli. Wanasema kwamba uwe Zuchu kajichanganya tayari, kashajichanganya na kina Baba Levo taratibu wataanza kumkataa. Wanasema kwani wewe ndo umebeba mimba au kabeba yeye Baba Levo? Hebu acha ujinga. Kaka tunakuomba basi utupe siri za ukweli. Je, ni kweli ana mimba au hana? Kwa sababu Baba Levo na mimba ameshapewa, saa itakuwaje? Ataolewa kweli au ndo anaenda kupigwa chini? Wasema kwamba Baba Levo du, awe baba yuko vizuri sana. Wasema kwamba huyu ndio mwanafamilia wa kweli, sio lile pumbafu linalosema lipo tayari kutembea kwa magoti mpaka HQ ya Kilandage kwenda kumwomba msamaha. Wasema kwamba Baba Levo fundi majumba, tuambie basi kama kuna ukweli wowote kuhusiana na hii mimba ya Zuchu. Sasa Baba Levo kwisha dada wa watu sasa hivi anamuibia bebi wake tu. Mwe kampa nini jamani? Wanasema wengi watacheka, lakini hiyo ni point kabisa kwamba ulimwambia asimzalie Diamond mpaka aolewe, lakini yeye hakusikia. Sasa acha kitakachomkuta asilalamike. Tunamjua Diamond tabia zake ni hivyo. Kina Alia wako wapi? Alia alibebe, ilisemekana alikuwa na mimba Diamond, japo mimba ilitoka, lakini mapenzi yalishia pale baada ya mimba imetoka, vitu kama hivyo. Lakini pia Diamond inaonekana alikuwa hamuelewi Alia, na Alia alikuja akakosana na Zuchu kwa sababu Zuchu alianza kutoka na Mondi, alafu Alia akawa anaumia kwa sababu kipindi kabla Zuchu Alia ndio alikuwa anatoka na Diamond Platnumz na alibebisha na mimba. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Wasa kwamba asimpe nini, amalizia sentensi fundi majumba Baba Levo. Wasema mwana kulitafuta mwana kulipata, nadhani ameshali find nao ameenda kuliget. Wasema huu ni utani wa ngumi kabisa, hebu mwache mlembo wangu bana Zuchu aenjoy maisha. Wasema kwamba wambwawe. Wasema kwamba du, kama kweli Zuchu amebebeshwa mimba na wewe usimpe. Wasema Baba Levo yeye kampa yote, ona sasa jamani, sijui itakuwaje hadi kabebeshwa mimba. Unasema kwamba hukosagi la kuongea wewe Baba Levo. Da, wewe baba wewe una mdomo. Unasema kwamba Baba Levo kiwaua huyo toto anataka nini joto joto? Mind your own businesses. Unasema kwamba ila awe jamaa una kielele kweli. Baba Levo Wewe ndio ulimwambia Zuchu amzalie na usizani vilandage tumesahau. Sasa hivi umekuwaje? Anafuata maelekezo yako wewe Blue Chawa. Wewe ndio shemeji yake mkuu. Tutakulaumu akizaa bila kuolewa. Maana wewe ndio ulikuwa na kielele mno na kumwambia azae. NB usichole bana, Zuchu ameshafunga ndoa na Diamond. Sisi tunafahamu ilifungwa ndoa ya Kiislamu ya kawaida, na ndio maana mpaka sasa wanazagamuana kama kawaida. Zuchu ana akili sana. Kwamba anasema ndoa ilifungwa ya Kiislamu ya kawaida, kwa hiyo mpaka sasa hivi ni mke halali wa Diamond. Kwa hiyo mizagamuo wasema tu ni kwamba hajafanya ile public official ya kuweza kutambulika kwa watu wote kwamba ni mpenzi wake, umeona vitu kama hivyo, lakini wako vizuri, wanaenjoy maisha kabisa. Huyu anasema kwamba Baba Levo hatujasahau pua kama ulipulizio, sema Nandy anajua kukukomesha hadi anajua tena. Wasabire ba fundi majumba wanasema kwamba Domotenga wanasema kwamba Baba Levo, ila wewe ni mwewe weti asimpe kwanza. Sasa huyo bosi wako anawazaga kustahimili kweli? Anaweza kustahimili akavumilia mwanamke asimpatie kitu anachokitaka? Kwa sababu Baba Levo naupenda sana, nakupenda sana, unapenda kutoa somo zuri na kuonya watu vizuri. Somo gani Baba Levo anatoa? Sasa kwamba akampe nani sasa jamani, kama sio Diamond, mwache ampe tu. Sasa kwamba Baba Levo huwezi kuona wasanii wa Nigeria wakifanya ujinga kama huu, na ndio maana wanazidi kutoboa kimataifa. Sasa Baba Levo, kwani alimpa au ndo maana Diamond kasema eti mwaka ni wakati sahihi wa kuongeza mtoto, itakuwa tayari kashambebesha mimba binti wa watu. Wasema njoni tujifunze Uislamu wetu ndugu zangu, tuinue utajo jina lake Mwenyezi Mungu aliyeko mbinguni. Sema angekuwa vipi celebs angekuwa vipi celebs ataacha tu, kama kuolewa haolewi, kama imepangwa kuolewa ataolewa, lakini kwa Diamond asilimia za kuolewa ni chache sana. Sasa kwani alimpa nini jamani mpaka ukamzuia asimpatie? Alimpa nini kwa jamani mpaka ukamzuia asimpatie? Wasema kwamba Baba Levo, tuambie basi ukweli kama ni mjamzito Zuchu, tujipange kutoa zawadi za nepi, maana mambo ni hatari kwelikweli. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka mtandao chini ya mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kusogezea taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Usisahau kulike na comment, unagusa maandishi yale kwa subscribe na kengele unagusa mara moja kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye tena kwa info nyingi tena tena.